Achilia sana, nanuka maziwa.
Si nanyonyesha.
Hata kama.
Nimengojea hata nipone, nikaona hii haiwezi goja. So nikizurura zurura nikapatana na video ya mtu anaambia bibi yake ati ananuka maziwa. We Githinde, hiyo ni tabia mbaya, no matter ni content ama yani hiyo kitu inaudhi yani. Hukufaa kumwambia hivyo. Kumbuka hiyo mimba ni wewe ulimpea, ndo akazaa mtoto akaanza kunyonyesha, ndo akaanza kunuka maziwa, si ndio? Na unamwambia hivyo ukirekodi, si ndio? Kichwa mbaya wewe. Kunafaa kuwa na ka respect fulani after mtu amekufanyia kitu fulani, si ndio? Najua watu huachana, kama ni kuchoka umechoka na mtu unamuacha na kwa heshima, si ndio? Mambo ya kufika mahali unaanza kuambia mtu vitu kama hizo tena mbele ya kamera na unarekodi, hiyo ni tabia mbaya. Okay, thank you.
Met a video somewhere this week. Yani video ambayo nilisikia tu imenipeleka chini sana. Ina TikTok. Jamaa akiambia bibi yake ananuka maziwa sababu alikuwa amekuja na marafiki kwa nyumba yake. I hope maybe you have made that video. Aish, how can you tell your wife ati unanuka maziwa? Uliniaibisha sana, ulikuwa unanuka maziwa. First of all, ulikuja na akina mamorio zako. Kwanza hao akina Kevo, sijui akina Ezekiel, akina nani. What are they doing in the house? What are they doing in your house? Unafanya nini na mamorio wako kwako na umeoa? What are they for? Marafiki zako wakuja wa describe your wife because that compliment, either way it came from your friend. And then even if it's about correcting someone because ananuka maziwa, then there is a way to approach. You talk him calmly, alafu then usipost. Why you posting your wife ati ananuka maziwa na amekuelezea ananyonyesha without even her notice? Hata labda anaambiwa na mabeste zake, unajuaje wewe tuliona video zako ukiambiwa na bwanako unanuka maziwa over all the entire world. Do you know that internet ukipost imeenda? Ukipost imeenda. How dare you tell your wife ati okay, ni sawa hukufurahishwa na alikuwa ananuka maziwa, then improve it. Na kama basi uta improve through kumwambia, then go down, mwambie kuna kitu sikufurahia. Okay, ni ulikuwa unanuka maziwa, but don't go an extent of posting. The point is unampost. If this ungempost, hiyo kitu bado watu wanaongeaga vitu mingi kwa nyumba without exposing. I felt embarrassed on behalf of that woman. I felt so shameful on behalf of that woman. Kwa sababu, and I also feel that huyo mwanamke hana mature man in the house. I'm not an expert, not to mean that I'm very okay, na si kusema mimi niko so matured that I cannot do a mistake, but that thing, it lowers the self-esteem. If are things ambazo labda haogi, solve it. Bring soap in the house, leta sabuni. Akikosa kuoga, kuosha, ama akikosa kuoga, then from there talk. But don't go to an extent of why even post? You create a content, why even post? So that watu waone vile wewe unajua kucommand your wife, ama so that watu wajue you can talk to your wife, ama so that wewe uonekane you are the man in the house.
Ama what do you have to show your friends waone ulimkanya bibi yako? What do you want to show? Akina hao Kevo ama hao kina nani waone ulimwambia bibi yako? Because that compliment must come from your friends. Secondary, akina Kevo, okay, akina hao wote bado unavurutana na mabeste kwa nyumba. For what reason? For what purpose in your house? Why? Unawaleta kwa nyumba yako wafanye nini? Si sukari wanaleta, eh? Ati unawaleta wakuja wasalimia bibi yako. Wanamsalimia bibi yako, umesikia bibi yako wanawaitisha. Hao ndio watakufanyia ile kitu, hao ndio watakuongea. Anyway, like what do you bring them for? Why? On top of that, hiyo kutembea kwao, all you had watembee ni kuembarrass your wife at the end of the day. Because next time bibi yako akisikia watakuja, tasema wanakujanga ndo mimi unani embarrass. Don't bring them. But mimi nanyonyesha, but that is something that you are supposed to understand. Hey you, what do you think? Let me try to post this video here, a small short, because it has a music background. I don't know whether it itagongwa a copyright ama nini. Just to piece a small piece, I put it here inside you here because it's on a small background. And then I try to hide the face of that so that it's end on the other direction. I know there are those who does that. People are used up to kuongea na kufanya vitu zingine, but they don't post. According to me, posting that ni kama kumpost the other side, ushamwanika. And the way hawa ni viumbe dhaifu, and then okay, this respect sasa itadumu. The moment ataambiwa na watu wawili watatu, tumekuona kwa internet ukiambiwa na hivi na hivi, that woman will lose the dignity. Hataweza kutokea mbele ya marafiki zake, ataenda kusema aje? It might come and go, but you have make a history that kuna jamaa, okay, I know kuna watu wanaongeaga very rude, and I'm giving this because I know another person who did such a thing, but bibi yake ni wale, unaona, like the moment wanafanya kazi, so alikuja na rafiki yake kwa nyumba, and then nguo ya ndani ilikuwa imeinuka kidogo, so ile zipi ya nyuma ikafungukanga. Ile zipi ya nyuma, so unaona if they wear skirt kuna zipi inakuwaga pale nyuma, so ikafunguka bila bibi kujua, because she is working hapa na pale na anawaserve, so nguo ya ndani ikaonekana. And then this man came to kuambia bibi yake in front of a guest, toka hapa na hizo manguo zako, uone unatuonyesha like that mbele ya mgeni. Hiyo ni kitu unatoka na hapo unaenda unamwambia hebu kidogo funga hii zipi yako. He, ama ni mimi niko so ni mimi, unajua naweza kuwa labda ni mimi niko na zangu, eh? But I felt, unajua kuna wale watu ukiwaibisha kwa watu, mnamaliza, au huyo mtu mnamalizana hapo tu hapo. Especially if you don't like kuwa embarrassed na watu ama mbele ya watu. Then mtu akuja akwambie, hey, utaanguka chini, usikii betri itaenda chini wewe. Eh? You fear even going in the public. Maybe I know, like wazazi wetu, some watu wamekaa kwa marriage sana. You might go to an extent to scare they are talking somehow rude. I know, and I know I am talking with an experience of the video I saw, I think it's in 2020, bado inakuwa Facebook. I think sijui ni mwanaume alihanya and then bibi akajua, and then asubuhi wakitayarisha watoto anamwambia, Anaambia bwanake, unadhani ni nini sina?
But it went to an extent hadi nakasikia huyo bibi ndiye aliua huyo mama, huyo mzee, sorry. Ha? Unadhani mimi sina nini? Unaenda kui? Unaenda kuhanya hanya, unadhani mimi sina? Yani majina zingine. Oh, mbele ya watoto they are there preparing to go back to school and then you're like, kwani sina nini mbele ya watoto, you know? I know unaweza kasirika, unaweza feel umefika mwisho, so you feel like you don't care. Hao ni hao. But for the young, because ati bibi ananuka maziwa, hiyo uliangusha hiyo jamii sana, uliangusha hiyo jamii sana, uliangusha hiyo jamii sana. Don't do that. That is not something good. For me, I cannot even give a point. Wewe unafaa hata huyo mtu kwanza akunyoroshe vibaya. You delete that video so that it disappear, even though some people wamesha save. If you expose each and every performance in the house, then hata yeye akuja aseme unajua wewe unakuanga hivi na hivi, that marriage will not long last. It won't go anywhere. What do you think?